Kwa katika mafundisho ya Uislamu, maana ya ndoa imebeba maeneo hayo matano. Kwanza ni mkataba, pili ni qadar, tatu ni safari, nne ni ibada na tano ni mtihani. Sasa nyinyi kama mabinti ambao mnakusudia kwenda kuingia kwenye ibada hiyo baadaye, mnatakiwa mfahamu maana hizi katika broad way, ili iwasaidie wakati utakapofika muda mnataka sasa kuanza huo mchakato wa kuelekea kwenye ndoa, basi mwe mnajua nini ambacho mnakwenda kukiendea. Kwanza tunasema ndoa ni mkataba. Ni mkataba wenye mwongozo wa Allah Subhana wa Ta'ala. Mkataba huu unarekebishwa panapotokea kasoro. Mkataba huu unavunjika inapofikia kushindwa kuendelea kuishi pamoja. Mkataba huu unahuishwa pindi unapofifia au unapofikia mwisho. Kwa hiyo wewe kama binti, anapokujia kijana anakwambia anataka akuoe, anakupenda, lazima ujue kwamba huyo kijana unakwenda kufunga naye nini? Mkataba. A very serious contract ambao hauhitaji maskhara, ambao hauhitaji kukurupuka, ambao hauhitaji kukimbiliwa. Lazima uwe makini katika kuona huyu ninayekusudia kufunga naye mkataba, je, nitaweza? Kwa sababu huu ni mkataba wa maisha, a lifetime contract, mkataba ambao unakutoa wewe kuishi na wazazi wako kwenda kuishi na mtu ambaye mlikuwa hamjuani kabisa. Kwa umakini mkubwa unahitajika, na hapa ndipo ambapo mabinti wengi mnafeli. Mkishaambiwa na kupenda, ukaletewa vizawadi hivi na vile, unajiaminisha kwa 100%, unaingia mzima mzima, haufanyi uchunguzi. Je, huyu mtu ni mtu wa aina gani ninayekusudia kufunga naye makubaliano haya? Matokeo yake mkishaingia ndani ya muda mfupi unagundua kwamba huyu sio mtu sahihi, mkataba unaishia hapo. Mwezi mmoja uliopita nimeshuhudia ndoa ambayo tulikuwa tunajaribu kuirudisha ikashindikana, ya vijana ambao wamemaliza chuo recently, wameanza tu kazi. Ndoa yao imedumu only 2 weeks. Only 2 weeks. Lakini baada ya kuchunguza ni yale yale. Binti hakujua mtu anayefunga naye mkataba ni mtu wa aina gani, na kijana hakujua mtu anayefunga naye mkataba ni mtu wa aina gani. Wanaingia ndani wanajikuta type not match, yaani ni watu ambao hawafanani kabisa. Kwa within 2 weeks wameshindwa kuendelea, ndoa imecollapse. Hata vyombo alivyotunzwa uko kwa mume bado havijafika, yeye kasharudi nyumbani. Kwa nini? Hakuwa makini katika kuangalia nani anayekwenda kufunga naye mkataba huu mzito, mkataba ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameuita mithaqan ghaliza, mafungamano makubwa kabisa. Lakini maana ya pili ya ndoa, ndoa ni kadari, ni riziki. Tunaposema ndoa ni kadari ama ni riziki, maana yake ndoa hutoka kwa Allah.
Allah mwenyewe ndiye anayemjaalia mtu ndoa kwa muda anaotaka yeye mwenyewe. Sio jambo la kulikamia, sio jambo la kulikimbilia, sio jambo la kulilazimisha. Yaani wakati wewe upo hapa unasoma, tayari Allah anamjua mume wako wewe ni nani na lini amekukadiria hiyo ndoa itafungwa. Kwa hiyo no need of rushing to it. Fanya ambalo kwa sasa ndio kwako ni jambo gani muhimu, ambalo ni jambo gani hilo jamani? Kusoma, ili utengeneze your bright future. Mabinti wengi kwa kushindwa kufahamu kwamba ndoa ni riski inayopangwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, akitokea kijana anakuja kumapproach wakati bado yuko shule, anafika mahala anatamani aache shule ili afanye nini? Aolewe. Imeshawahi kutokea, wala sio zamani, kwenye moja kati ya shule zetu, binti kakataa kusoma form 3, anang'ang'ania anataka kufanya nini? Kuolewa, kwa sababu yeye tafsiri yake ya ndoa ni raha, kama anavyoona kwenye ile michezo ya kufanya nini, ya kuigiza. Hajui kwamba ndoa ni majukumu. Kwa hiyo hili jambo ni jambo ambalo linakadiriwa na Allah Subhana wa Ta'ala. Allah tayari ameshapanga, ameshakupangia mpaka tarehe, mpaka siku. Yaani wewe utapita tu katika mipango yake Allah Subhana wa Ta'ala. Mara nyingi kwa kutokufahamu kwamba ndoa ni riski, huwa tunakuwa na mipango mingi sana, tunakuwa na plani nyingi sana, tunakuwa na matarajio mengi sana, matarajio ambayo mara nyingi yanakuwa ni kinyume na reality. Mara nyingi watu hupanga na yasiwe, kwa sababu mpangaji mkuu ni Allah Subhana wa Ta'ala. Kwa nini tunasema uliopanga yanaweza yasiwe? Inawezekana kabisa uliyetamani kuolewa naye ukafika muda akaoa mtu mwingine. Inawezekana umeshapanga kila kitu, alafu siku ya ndoa muoaji hajatokea. Inawezekana una mtu wako toka mko sijui darasa la ngapi, mmepangana mnataka mfanye nini, muoane, lakini ikifika levo ya kwenda kuwashirikisha wazazi, mama anakwambia huyo simtaki, na wenyewe umeshakufa, umeshafanyaje, umeshaoza, unasema ndo huyu huyu, na mama anakwambia kama umekaa tumboni kwangu miezi 9, huyu afanye nini? Hakuoi. Unaingia kwenye mgogoro na nani? Na mzazi wako, kwa sababu wewe uliweka plan, lakini plani yako sio plani ya nani? Ya Allah Subhana wa Ta'ala. Kwa tunapaswa kufahamu kwamba Allah ndiyo mpangaji na ndiyo kielelezo cha kila jambo ambalo litatokea katika maisha yetu. Tunapaswa kwa sababu hiyo kumwomba Allah atupangie wenye kheri na sisi katika dunia na akhera yetu.